Mambo ya kuonekana onekana na kuongea ongea sana, unaweza kuongea kitu kikawa watu wakakitafsiri vibaya. Kwa hiyo naepushaga hayo mambo yote, naonaga bora tu niwe tu mkimya na nifanye muziki wangu tu basi.
Na ndio maana Stamina huwaga hajihusishi sana na masherehe. Let's say fulani anarelease albamu yake, EP, Stamina hatumuonagi kabisa.
Ah, sasa hiyo ni wao. Unajua mimi mara nyingi huwezi amini, naonaga tu event, sijawahi kupataga mwaliko wowote.
Haujawahi kuambiwa?
Wallahi sijawahi kupataga mwaliko wowote mimi. Kwa hiyo yes.
Usiniambie.
Wanachukulia poa hii kuita.
Ambao ni nzuri kwa sababu mwenyewe pia sitaki kuja.
Ni nzuri.
Ni nzuri tu kwa sababu mwenyewe pia sitaki kuibuka wala nini. Kwa hiyo usiponialika na mimi naona unyama kabisa, tena ndo yani kabisa nafunga na hilo jalada. Kwa hiyo kwangu mimi bwana, sio kwa ubaya.
Okay.
Mimi naogopa kugombana na watu kwa sababu nina tabia zangu mimi ambazo naziona mimi kama mimi sasa zisimpendeze mtu mwingine. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kuona Stamina mjeuri yule, yule nunda hamna. Nina misimamo yangu ya leli zangu tu, sitaki tuvuke. Yani mimi nataka kama hivi tukikutana Roja bwana, kama kawa kama kawa. Tukiachana hapa Roja fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Tutakutana tena hivi, tutaujana tena hivi hivi. Lakini mambo ya kukutana kutana ovyo ovyo tukae tuongeongee sana, tutagombana sisi vijana. Kuna sehemu tutagombana.
Hivi hiyo haikupunguzii marafiki labda au watu wa karibu wale ambao tunapaswa kuwa nao?
Sina shida na marafiki pia.
Kwa nini?
Sitaki, kwa lazima kuwa na rafiki, sio lazima.
Ina maana rafiki yako.
Napenda kujuana na watu, tujuane na watu, ila sio lazima niwe na rafiki na kila mtu. Mimi nina marafiki wangu wananitosha, ambao nimeshawajua hao ni marafiki zangu, tunaendana kwa kitu A B C D.
Okay.
Kumuongeza rafiki mpya hapana. Sinaga marafiki wapya mimi.
Wanasema kukutana na watu wapya kunamfanya mtu ajifunze kitu kipya zaidi ambacho
Watu wapya nakutana nao, lakini sitaki wawe marafiki zangu.
Okay.
Nataka nikutane nao kwenye engo za biashara, engo za kazi, tunaachana. Hii itafanya tuwekeane heshima, sababu tutakuwa tunakutana kwenye engo moja tu ambayo ni ya kazi. Hii mambo ya mic zimeisha, tunakaa mtaani, sijui tunakunywa, sijui tunafanya, tunaenda sehemu fulani. Hiyo mimi sitaki.
Hiyo sio nzuri hiyo.
Sitaki.
Okay, sawa. Stamina, unaenda kufanya show ya Nandy Festival na ni moja kati ya shows kubwa sana, na tunafahamu kwamba Stamina na Roma ni washikaji ambao pia walikuwa na combination nzuri sana kwenye stage na pia kwenye baadhi ya ngoma ambazo pia walishawahi kufanya before. Ukipanda kwenye stage, kutokuwepo wa Roma inakukata kwa kiasi gani? Labda kuna namna ambavyo pia unamisi uwepo wa Roma?
Unajua Roma tumefanya naye shows kama misimu miwili tu, ni kama miaka miwili tu tumefanya shows za Rostam, sijui unaelewa. Katika miaka yote mimi nimeanza muziki, nimetoa Kabwela 2009. Miaka yote hiyo mimi nasukuma gurudumu mwenyewe. Roma nimekutana naye 2016, sijui 17, si unanielewa. Kwa hiyo uwepo wake lazima umisike kwa sababu ya kwenye ngoma za Rostam. Uwepo wake lazima umisike. Lakini mimi kama mimi nalimaliza hilo shughuli, na ndio maana umeona majukwaa yote hayo navunja tu mwenyewe na haina shida yoyote kwa sababu hayupo. Sasa utafanyaje? Ukae ulie bwana wewe haupo? Hamna. Vitu vinaendelea kama kawaida, lakini uwepo wake stage unaongeza kitu.
Okay.
Kama mimi Stamina nikiwa hivi nafanya bara hili, akiongezeka na Roma inakuwa bara kubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo uwepo wake ni kitu zaidi.
Akiona show zako ambazo pia mara nyingi unasimama peke yako, kuna challenge yoyote? Najua mnataniana sana kwenye Instagram na nini, huwa anakuchallenge bana, mzee wangu leo kama sikinyonge sana, ningekuwepo ningeua kabisa.
Yule si unamjua yule Mdigo yule ana maneno sana. Kwa hiyo ni kawaida yake kuchallenge hivyo, lakini moja kati ya watu ambao wako proud sana na mimi. Yaani ukinivaa mimi umemvaa yule. Tena kwenye engo ya performance ndo kabisa. Hataki kusikiaga vitu vingine. Na hata akitajaga listi zake unakuta ni lazima aniwekage mimi kwa sababu anajua balaa langu hata nikiwaga mwenyewe linakuaga vipi. Hata show za Rostam zile kipindi kile tulikuwa kuna muda naingia mimi nafanya balaa langu, afu naye anakuja anafanya balaa lake, afu tunakuja tunafanya balaa la Rostam. Kwa hiyo hii ni kalma tu. Mimi mambo ya show unajua watu hawaelewagi kitu kimoja. Studio ni sehemu ya kwanza, stejini ni sehemu ya pili. Hivi ni vipaji viwili tofauti, haviingiliani. Na ndio maana kuna mtu studio hata sio mzuri, ila ukimkuta stejini ni anakuua. Na nyimbo zake hizo za kijinga jinga. Lakini kuna mtu mwingine pia ni mzuri studio na ni mzuri pia stejini. Stejini ni kipaji kingine, na ndio maana kuna watu wanajulikana kabisa, oya yule anaua hizo show. Kipaji hicho inabidi ukiheshimu. Ni kipaji cha stejini, ni kipaji kingine tofauti kinajitegemea. Mimi naweza nikakaa tu hata miaka miwili nisitoe ngoma wala nini. Naweza nikapanda pale na kabwela langu tu mimi nikaondoka na kijiji changu nikaweka mfukoni nikachimba. Kwa hiyo yani sio lazima pia ngoma. Yaani stejini sio lazima kuwe na vitu vingi. Hamna, kuna mtu anaweza kufanya vitu vichache na akafanya show nzuri.
Wewe ni shabiki mzuri wa muziki wa hip hop.
Yeah.
Tukiachana na muziki wako ambao pia unafanya muziki wa hip hop, unashabikia muziki wa wakazi?
Wakazi.
Wakazi, yeah.
Wabiro wakazi. Hip hop ni jamii kubwa. Yaani mtu yote ambaye ana rap mimi namshabikia. Yoyote ambaye ana rap.
Kwa nini wakazi hataki kukubali muziki wa Roma Mkatoliki?
Mimi namshabikia. Sasa hizo ni wao. Mimi naonaga hizo firebacks wanazofanyana, hizo ni wao. Na kwenye hip hop hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Kutokubaliana ni kitu cha kawaida kabisa. Sema tu inategemea na wewe unakichukuaje na uko tayari kukijibu. Sijui unanielewa. Kwenye hip hop hivyo hizo battles kuanzia za maneno za nini, hizo mimi kwangu naona ni vitu vya kawaida.
Lakini mbona kama ile inaonekana iko personal sana?
Ni wao sasa. Lakini mimi kama mimi naheshimu. Mimi siwezi kusema siheshimu mziki wa Wakazi. Mimi naheshimu mziki wake. Ndio maana nakwambia mtu yote anaye rap, mimi naheshimu mziki wake. Angekuwa ananifire mimi nina style yangu pia ya kujibugi watu. Kwa hiyo sasa Roma yeye ni style yake hiyo. Roma unataka kubishana na Roma kwenye maneno? Ni utafeli wewe tu mzee wangu. Ni mdigo, ni ana muda kwanza, muda anao. Yaani muda wa kuchambua vitu na kujibu, au muda yeye anao.
Okay.
Sasa huo muda mimi sina. Ndio maana mimi hata battles, mimi hata wasanii ukisikia kanichana nachekaga. Kwa sababu mimi ya kitu kimoja, kukujibu sitoweza. Siwezi kukujibu. Na kwa sababu tukikujibu natengeneza biashara. Hiyo biashara mimi napata faida gani? Studio kwangu nikisema nianze kuandika mistari 16 napoteza muda, nguvu. Studio kwangu nikianza kuwasha taa inabidi umeme uniweke. Sijui unanielewa? Siwezi kupoteza hela zangu mimi ili niweze kujibishana na wewe. Kama kweli una nia ya beef, atafutwe mdau au yuko chini, tutengeneze beef la hela liniingizie. Lakini masuala sijui yo mimi noma, mimi wewe uniwezi, mimi nachana kuliko nini? Hayo mambo mimi sifanyagi hayo.
Okay. Umeachia albamu yako mwaka huu.
Bado.
Haijatoka.
Bado hajatoka.
Wakati tunafanya listen party
Na ila matangazo tayari.
Yes.
nilikuwepo, I remember last time.
Ulikuwepo.
Pakawa pa kimya katikati. Kitu gani kinaendelea?
Ni mtu ambaye nafanya naye partnership ya ununuzi wa album. Mimi album yangu sitoitoa hivyo kiolela, kuna watu wameinunua. Kwa hiyo sasa unajua vitu vya kimikataba vilivyo. Kwa hiyo kuna procedures bado zinaendelea, lakini tuko ukingoni sana. Nadhani hatutofika mwezi wa 11 tufiki. Nadhani ni mwezi huu mwishoni au mwezi wa 10 natoa, ila ni issue ya kimikataba tu, sababu watu wanaofanya nao kazi wanataka vitu vingi, yani mambo mengi, sio mambo ya hela. Na vitu vina process pia. Kwa hiyo ndio sababu ambayo inachelewesha, ila sio mimi. Unakuwepo kwenye listening, mimi nishamaliza kazi yangu. Mimi album nisha submit kila kitu, hadi artwork ya kila kitu. Kwa hiyo nasubiri tu wanunuzi, wao ndio wanajua marketing time, walini wanaipeleka saa ngapi, basi tutaondoka.
Stamina, nakutana na comments nyingi za mashabiki zenu kwamba wasanii wa hip hop sasa hivi imepunguza nguvu kufanya promotion ya miziki yenu kutokana na jinsi ambavyo baadhi ya wasanii wa mziki kukomalia mziki wa mapiano zaidi. Watu kama tunafahamu pia Billnass alikuwa anafanya mziki wa hip hop, lakini pia sasa hivi naye amegeukia kwenye piano. Mtu kama Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa, kina Marioo na nini, kama wamewakateni nguvu kwa asilimia kubwa. Hii unaizungumzaje kama msanii wa hip hop?
Unajua marketing siku hizi dunia imebadilika kiukweli, utandawazi umekuwa mkubwa, ndio maana unaona kuna challenges, sijui kuna nini. Waimbaji wana vitu vingi, sijui unanielewa, wana vitu vingi ambavyo vina profit wao sana. Watu wa hip hop kweli kuna gap fulani liko hapa, lakini tunalisababisha wenyewe, sijui unanielewa. Tumekuwa wakimya sana, hatutoi kazi mara kwa mara, lakini pia si waraumu pia na wenyewe watu wa hip hop, kwa sababu mashabiki, tatizo wa hip hop na wenyewe kuna muda ni mashabiki vigeugeu sana kabisa, ni mashabiki vigeugeu kuna muda sana, kwa sababu usiamini kama watu hawatoi kazi. Kina Nikki Mbishi, kina Nash MC wanatoa mixtapes, wanatoa album, watu wanauza matisheti, wanaofanya kila kitu, wanafanya vitu vyote vinavyotakiwa, wanaandaa shows, kiandaa shows hawaji, kazi hawanunui. Watakuja kuambia oya, hip hop mwanangu inazorota. Sasa inazorota itaendaje? Kwa sababu moja kati ya vitu inabidi tuvipush ndo kama hivyo, watu wanatoa kazi, nunueni. Sio, unanielewa? Wakiandaa mashow jazeni, wakitoa nyimbo supportini.
Na ma challenge tupige.
Na ma challenge pigeni pia. Kwani si nyimbo, kwani unashinda nini kupiga? Si challenge si ni kujirekodi tu unaimba babu. Sasa pigeni, lakini kuanzia wasanii wenyewe na mashabiki wamekuwa ni watu wa kujirudisha nyuma sana kwenye hip hop. Lakini mimi nauamini sana muziki wa hip hop. Ni kwa sababu tu watu yani ukiona sasa redioni kukaa kuna mangoma mfululu, ukaona sijui Runya, sijui Moni, sijui nani, sijui Kila, sijui nani, Fidi, sijui nani, kumeshambulika redioni sana. Mbona muziki unapata nafasi? Na sisi tumekuwa tuko slow sana, tuko nyuma sana, tunakatishwa tamaa na vitu kadhaa. Mimi nawaelewa wanangu wa hip hop. Yani ukiwa unafanya vitu afu maslahi hayaji kama inavyotakiwa, pia unavunjika moyo. Kwa hiyo, sababu mwisho wa siku wote lazima tupate hela. Sasa mtu anaona anafanya kazi kubwa alafu vitu aingize, anatoa album, album hazinunuliwi, anaenda kuandaa show, show ya mji.
Okay. Hapo hamna anashogiza.
Hata mtu anaona bwana, Acha nifanye vitu vyangu vingine tu.
Okay. Sawa sawa. Mashabiki wamemiss ile collab ya Rostam kati yako wewe na Roma.
Yeah.
Nakumbuka kazi ya mwisho mlifanya Roma akiwa yuko Marekani kama sikosei. Wamemiss ile, hata itokee tu Roma yuko huko huko mnafanya kitu.
Kila siku nasema album ya Rostam iko tayari.
Okay.
Iko tayari na hata mkimwoji yeye.
What happening? Mbona haijatoka?
Sasa unajua kulikuwa kuna foleni.
Okay.
Kwa sababu aliyetuchelewesha ni album ya Nipeni Maua Yangu ndio iliyotuchelewesha ya Roma.
Okay.
Kwa sababu ilitakiwa ianze kutoka album ya Roma, inakuja album yangu, then ije album ya Rostam. Sijui unanielewa.
Okay.
Kwa hiyo kinachotokea hapa ni Roma ndo alitukwamisha baada ya kuichelewesha yeye album yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kashatoa yeye, nakuja na mimi sasa natoa album, then tunakuja Rostam. Lakini sisi kila kitu chetu kiko tayari.
Sawa sawa.
Yeah.